Bana, mambo vipi? Karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, nikukaribishe na niseme karibu, asante kwa kujiunga nasi, na pia kama unatazama video hii alafu umesahau kusubscribe utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu pekee na kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa ya maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele, fanya kugusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kabisa kuwa unapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes bwana, kwa visa, mikasa, matukio na stori zote ambazo zinakuwa zinatokea kila siku ulimwenguni kwenye YouTube channel yetu ndio sehemu sahihi kabisa kabisa. Na leo tumefunga safari mpaka mkoani Tabora ambapo tumekwenda kukutana na kisa fulani hivi, kisa cha kusikitisha sana kama sio cha kuhuzunisha. Ni mwanadada ambayo inasemekana kwamba vijana ama wanaume watano wameweza kumfanya kitendo ambacho si kizuri kiungwana, na kwa uzito wa tukio hilo tukasema tufunge safari mpaka eneo husika tuweze kupiga stori na mdada huyo kwamba ukweli halisi ulikuwaje na chanzo kilikuwa ni nini, na ni kweli ameweza kufanyiwa kitendo kama hiko na ameweza kuhimili vipi. Na tukafunga safari moja kwa moja mpaka mbele yenu hapa, ndo huyo dada ambaye kimemkuta kisa hiko, na tunaenda kupiga naye stori mbili tatu. Mdada, mambo?
Poa.
Kama kawa kabisa.
Kama kawa.
Binafsi niseme pole sana kwa tukio ambalo limekukuta.
Asante.
Wana Tanzania wanatamani wa kufahamu kwanza kabla ya kujua kisa kamili, wanatamani wa kujua wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Monica Nicholas. Ni video mixer katika sehemu yani mbalimbali za muziki, naweza nika kwenye movie pia naenda hivyo yani.
Yes, kama uliweza kumsikia kwamba yeye ni video vixen, na kama unafahamu kazi zao ni kazi ngumu sana kutokana na mazingira yao ya kazi ambayo wanakuwa wanayafanya. Wanakuwa ni watu wa kukodiwa kwenye nyimbo tofauti, ni wale wadada ambao huwa wanapendezesha nyimbo kama ni movie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo story kamili ilikuwaje? Yani kwamba ulianzaje mpaka kukutana na watu kwa kufanya kitendo kama hiko, au tuseme kwamba hii story ambayo inasema kwamba watu watano wameweza kufanya kitendo ambacho si kizuri kiungwana, kina ukweli ndani yake au si kweli?
Yeah, kina ukweli na pia kinanisikitisha sana. Kutokana na hivi hivi kusema ukweli, kuna mkaka mwimbaji muziki, yani siwezi kumtaja jina lake. Ile inaniuma sana alichonifanyia pamoja na wenzie. Kwa sikutarajia, kwa heshima yake yeye na hivyo alivyo na hivyo vitu anavyofanya, yani ni tofauti kaka yangu.
Huyo mwimbaji wewe kwa mara ya kwanza ulikutana naye wapi yani?
Nilikutana naye Mwanza, kulikuwa kuna show. Nilienda naye alikuwa ana perform. Nikamuona na pia ndo tukaanza kubadilishana namba. Ni shabiki yake tena ndo aliniambia, nikamwambia mimi nampenda yule kaka. Akasema basi ngoja nikusaidie. Kuna movie, kuna nini, kuna nyimbo yake anahitaji kutoa. Kwa hiyo unaweza akakuunganishia ukamfanyaje, ukaingia katika music. Nikamwambia sawa, haina shida. Hivyo ndo nilipochukua namba yake, tukaanza kuchat online, tunachati, tunapeana hivyo. Mwisho siku akaniambia nipo Dar mimi. Nifate. Nikatumia nauli yangu, sasa najua mtu ukiwa unapenda kitu, utajitoa kwa chochote kile kaka yangu. Ila sikujua mbeleni inavyotokea. Hivyo.
Kwa kipindi chote ambacho mlikuwa mnawasiliana kuanzia siku ya kwanza ile mmekutana kwenye show mpaka kufika hatua ukafunga safari kutoka mkoani kwenu mpaka kufika Dar, mlikuwa mna mahusiano ya kimapenzi au ni ile kuchati tu kwamba mtu na mtu ambao wanatarajia kufanya kazi?
Amna, hakuwahi kuni approach, ni ile tu mimi kwa ajili ya kikazi na upenzi wangu pamoja na muziki yake na upenda, ikawa ni hivyo tu, hakuna mahusiano mimi pamoja yeye na yeye.
Mara nyingi sisi vijana ama wanaume tumekuwa ni watu wa tamaa tamaa, kuweza kuona kwamba kitu kizuri. Hakuna dalili zozote ambazo aliweza kuzionyesha kwako kwamba anatamani kitu fulani kutoka kwako mbali na kazi?
Hakujaribu kunionyesha kwamba ananitaka mimi, hamna. Ila nilipofika Dar tu vitu kama hivyo ndo vikaanza, oh vipi tuonanaje hivyo yani, kabisa na mimi kwa sababu shauku ile ya kumuona, basi ndo ikawa hivyo. Nilipofika akaniambia utafika kuna hoteli, utafika, siwezi kuitaja hiyo hoteli. Nikafika, akaniambia kuna mtu atakuja kukupokea. Ni kweli nikapokelewa tu vizuri tu kaka yangu. Huwezi amini yani kama yani hivyo yani siwezi naumia kaka yangu. Sikutegemea kwa kweli.
Kwa hiyo kabla ya kuitwa au kuja Dar kwa ajili ya kukutana na hiyo kazi, wewe mwenyewe binafsi ulishawahi kuja Dar au?
Ndiyo, mimi sio mgeni sana Dar. Ni mwenyeji pia tuseme. Ila sio kivile, ila ni mwenyeji Dar.
Kwa ina maana kwamba wewe kila kona au kila chochoro la Dar es Salaam unaifahamu?
Hapana, siwezi nikasema yote, ni machache tu.
Anyway, baada ya kufika kwenye ile hoteli ambayo yeye alikuwa imekusudia, nini kiliendelea sasa?
Nilipofika hapo hotelini nilipokewa vizuri. Kuniambia kuna mtu atakuja kukupokea, alinipokea vizuri. Nikapelekwa chumba changu cha mimi kama mimi tu peke yangu. Nikalala, nikaingiza mizigo yangu ndani, nikaa nimelala tu, nimeweka tu pause yani. Ilipofika by saa mbili mbili hivi nikapigiwa simu, unaweza kutoka nje? Nikamwambia ndio. Nikatoka nje pale nikakuta tu marafiki zake wengi tu, tukajumuika pale, akaniambia basi unatumia nini? Nikamwambia ah, kwa sababu nimechoka, siwezi nikasema nikatumia kilevi chochote kile. Nikachukua tu maji. After hapo nikanywa tu maji, nikamwambia ah, naomba kwamba basi niende toilet mara moja. Nikatoka nikaenda toilet. Nilivyorudi zangu huko nikaa nimekaa pale, nikachukua tena maji tena, jua story tena mtu unaongea huko na mbili tatu, nikachukua tena maji nikanywa.
Kabla hujaendelea, mara nyingi tunazoea kwamba mambo mengi maovu yanakuwa yanafanyika kwenye mahoteli au kuna nyumba za wageni. Wewe ulivyoitwa ukaambiwa tunafikia hotelini, hukuwa na wasiwasi wowote labda huenda kuna kitendo kibaya ambacho kingeweza kukukuta, au labda kuna triki yote watu au kuna njama yote ambayo wamepanga kukufanyia?
Hamna, sikuwa na hiyo hofu yote kutokana na mtu ambaye ninamheshimu sana. Sikuweza kufikia hicho kitu, yani hakipo kabisa kwa kweli.
So baada ya kurudi chooni kuwa umejisikia vibaya, ukaenda kukaa kwenye kile kiti chako ukawa unakunywa maji, yani nini kiliendelea?
Yaani mtangazaji, siwezi waamini, sijui kwa maji gani kulikuwa na kitu gani, maana nilivyoenda kunyanyuka kwanza nilikuwa siwezi. Nikamabidi niombe msaada, jamani naombeni mnisaidie maana kunyanyuka siwezi, miguu haina nguvu, mwili wote umekufa ganzi. Ndo wakanyanyuka na hapo chokumbuka, wakanyanyuka kaka wawili kunisaidia mpaka chumbani kwangu. Ila baada ya dakika 5 nihisi kama umeme ulikatika. Nikadhani ni kitu gani hichi? Simu yangu nihisi wote nilisahau pale nilipokuwa nimekaa mwanzo. Maana nikasikia kelele za watu. Oh, vipi hapo? Safi, imeisha hiyo. Haya, anaanza nani? Oh, maana nipatie mafuta. Nikajiuliza mafuta? Ukiangalia huku umeme umekata, simu yangu sijui ilipo, labda niseme hata nikachukua tochi.
Pale mwanzo ulisema mule ndani kulikuwa umeme umekata, alafu umesema kuna watu walikuwa wameingia. Uliweza kuwaona vipi wewe ili hali umeme ulikuwa umekatika?
Kwa sauti zao, yani tofauti tofauti, yani kama yani washtumu kama watu watano hivi, kitu kama hicho. Sauti ni tofauti tofauti, watu wanaongea. Ndio nikashtuka, mara nipe mafuta, mwingine anakuambia naanza mimi au wewe? Yani wanaulizana vile. Sasa sikujua kinachoendelea, ni kutokana na sina ile tangu ya kupiga kelele. Tangazo, huwezi amini kilichotokea, sijajua yani naumia.
Na ulihisi labda yale mafuta yalikuwa na kazi gani ambayo ulikuwa unaombana? Ilikuwa mafuta ya kula, mafuta ya nazi, petroli, au ilikuwa inahusu nini, au ilikuwa mafuta ya nini?
Mtangazaji, siwezi kujua ni mafuta aina gani, kutokana na mimi sijajua mafuta aina gani, kama moto inaweza kuna mama mtu akaomba mafuta ya nazi au mafuta ya kula, sijui ni mafuta aina gani, maana kilichonitokea hapa asubuhi sijielewi chochote.
Kwa hiyo baada ile kwamba unaanza wewe, mimi nafuata, wewe utasubiri, nini kilifuata?
Kilichofuata hapa mtangazaji, kueleza hadi nashindwa. Kwa nini nipitie? Yani nashindwa.
Anyway, kufika asubuhi ulichukua kuchukua hatua gani kuanzia kwa muhusika wa hoteli? Wewe uliweza kuchukua hatua gani wewe kama wewe?
Niliweza kuamka asubuhi kujikuta nikiwa katika hali ile ambayo siwezi kuelezewa. Mwenyewe ushaelewa mpaka hapo. Sasa nikaelezea kwa watu. Ni aibu. Nilimpigia simu ndugu yangu, maana hata sikuwa na aibu kusema hata nimchukue miliki wa hoteli ile, inashindwa, inaniuma. Nikamwambia tu ndugu yangu haje tu kunisaidia jinsi nilivyokuwa, siwezi hata kunyanyuka yani. Ndio maana nakwambia hawa watu sijui tena, sijui.
Kama uliweza umeamini kwamba kama ulishindwa kuweza kuzungumza na mwenye hoteli, kuna uamuzi wote labda kwenda polisi ambao uliweza kufanya?
Nitaenda polisi nikamshtaki nani? Nani? Wakati kama mtu nilomfuata pale sikumuona hata dakika moja. Nitamshutumu nani kaka? Hebu hata wewe ungefanya nini? Mfano, tuchukulie tu wewe kile kitu uhalisia, ungemshuku nani pale katika ile mambo ya pale ya ajabu yale?
Uliweza kumtafuta kwenye simu labda yule mtu ambaye aliweza kukutoa mkoani kufika pale baada ya kuwa umefanyia tukio lile?
Hakupatikana tena, hakupatikana tena tangu nitoke pale hoteli, hakupatikana tena. Kila nikipiga haipatikani. Hivyo.
Da, pole sana yani.
Asante.
Anyway, mara nyingi imekuwa ni kawaida kwa wasichana ama wadada kama wewe ambao wanafanya kazi kama hizo ya video vixen kuwakuta matendo kama hayo. Watu wengi wanakuwa, wanaume wengi wanakuwa wanawashawishi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya kazi, baadaye wanafanywa vitu tofauti. Kitu gani ambacho ungeweza kuwashauri wasichana wengi ambao ni ma video vixen ambao wamekuwa warahisi sana katika kufunga safari kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya kufuata watu ama kufuata kazi pasi na kuwaamini wale watu ambao wanawafuata kule?
Ningewashauri wasichana wenzangu, yani msipende kumwamini mtu, msimwamini mtu kwa chochote kile, hasa mahotelini. Yani ni bora kama mna maongezi muongelee tu nje na sio kwa mahotelini popote pale. Msishawishike tena hivyo.
Bwana, kama ulivyoweza kusikia kisa cha mwanadada ambaye ameweza kusimulia kitu ambacho kimeweza kimemkuta. Nikukumbushe tu kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, kuna batani nyekundu hapo imeandikwa neno subscribe, gusa hiyo batani alafu kuna alama ya kengele itatokea, gusa na hiyo alama ya kengele. Na nikukumbushe tu ya kwamba kwa visa, mikasa na matukio ambayo yanatakuwa yanatokea kila siku ulimwenguni, hapa ndio sehemu sahihi. Asante kwa kuwa nasi.